Naam, tukisonga mbele ni kwamba chama cha Jubilee kimeitaka tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kuanzisha uchunguzi na kuwatia mbaroni viongozi waliohusika katika mikataba ya kampuni ya Adani na serikali. Akizungumza hapa Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho cha Jubilee Jeremiah Kioni amewataka pia viongozi hao kuondolewa ofisini. Wakati huo huo, amemkashifu Rais William Ruto kufuatia madai ya kushindwa kushughulikia masuala yanayotatiza wananchi kama vile bima ya SHA na gharama ya maisha ambayo imeendelea kumuumiza Mkenya mlipa kodi.
Yale aliongea jana kule bungeni sio kwa sababu alikuwa anataka kufukuza Adani. Kama sio Waamerika, sisi tungekuwa bado tuko ndani ya Adani. But also to note that there has not been a single motion on the floor of parliament to cancel Adani. So I don't understand why they were clapping. Na mjue Ruto ni mwongo jamani. Alidanganya mpaka baba. Mpaka baba akasema Adani ni mzuri. My good friend Opio, he didn't get the brief early in the morning and he went the wrong way. And it's very dangerous to work with William Ruto. He can kill your career. Kwa sababu kama baba kusema ukweli anaweza ongea mambo ya Adani. Na he is a person we have relied upon to tell us when things are going wrong in the past. Hata hii kitu ya EU ni uongo. Budget is allocated by parliament. The president, I don't know where this president gets money which he keeps allocating as he walks along the streets. Haya ni mambo tulimaliza na under the old constitution.
Na gavana wa kaunti ya